Mambo vipi?
Poa, niko fresh.
Uko vizuri? Umeona wananchi shughuli ambao wameifanya dakika 90, tathmini yako ipoje?
Nimewaona lakini ilikuwa maji ya shingo.
Mbona jasho limekutoka?
Nilikuwa nacheza mpira na mwanangu.
Ah, sio pressure mle ndani. Shughuli ya KENNEDY MUSONDA ile.
Hapana.
Mudathir Mwamba, mkasema oh, mchezaji huru si na nini?
Hapana, nilikuwa nacheza mpira hapa nje.
Sawa, tathmini yako ipoje sasa?
Tathmini ile ile, Yanga wako ni vile vile, sio kama wamebadilika. Yanga ni wale wale, wachezaji wamesajili. Nimemwona mmoja akaingia akacheza, bado hajakaa kwenye form kwa sababu ndio kwanza mchezaji mpya. Ila mimi naweza kusema Ihefu sijui wanaweza wapi Yanga. Yaani mpaka dakika za mwisho ndo anakuja kupata goli. Na naweza kumsifia Nabi. Nabi ni kocha mzuri sana, anajua kuangalia kwamba hapa mimi nikimuingiza huyu, nikimuingiza huyu naweza kupata ushindi. Alivyoingia Lomalisa, Yanga ndo akaja kubadilika mpaka akaja kupata ushindi.
Sawa, gap linazidi kuongezeka. Unaona kuna dalili yoyote kidogo nyie ya kupigwa?
Mpira huko hivyo. Tunamuona Boko. Boko alikuwa hana goli hata moja, sasa hivi ana magoli 9. Kwa hiyo linaweza likatokea lolote la kutokea, si bado tukatetea ubingwa.
Sawa, tuje, mmesajili vyuma kwa wachezaji kama wanne, Saido, lakini kuna Baleke yule, lakini pia kuna Sowadogo. Unadhani benchi la au viongozi
Dhidi ya Ihefu. KENNEDY MUSONDA, wewe kwa jicho lako ni mchezaji wa aina gani?
Mchezaji mzuri anaonekana na speed, yani anakimbia. Yaani hawana utofauti na Mayele ukiangalia katika boksi, na ukiangalia mtu kaja juzi bado hajazoeana na wenzie, ni wamelamba dume. Tuangalie huko mbele itakuwaje, kwa sababu wachezaji yani wana tabia kila mtu afanye vizuri ili apangwe kwenye kikosi cha kwanza.
Asante shemeji.
Na Mayele kama Mayele hata kubali ataendelea moto ule ule. Na huyu nimeangalia klipu zake yuko vizuri. Na wasubiri wa kwangu niwaone kesho kama tutabarikiwa hata mmoja Jumatano kesho kutwa.
Jumatano.
Niwaone wako vipi na mimi, ila Saido kwangu mimi
Sawa.
Kwa spidi hii unaiona Yanga haina mtetezi.
Mtetezi kwa nini asiwepo? Lazima tuwepo, sisi tupo na tunatetea. Mimi nakwambiaje, mpira una matokeo ya ajabu. Umeona eh? Yanga na Simba ukiwaangalia, Yanga kamzidi karibia pointi ngapi sijui? Pointi 9 eh? Na kutolea mfano, mpira una matokeo ya ajabu sana. Leza likatokea lolote la kutokea. Si hatuwezi kukata tamaa tukasema eti tuache kucheza mpira, tuache kucheza vitu vizuri tukafanya vizuri. Si tunacheza mpira, tunashinda mechi zetu, hapo mbele kila mtu atajua nani bingwa.
Sawa, tumalize. Mmeenda pre-season kwa maana kule Dubai. Unadhani inasaidia kidogo kuongeza morali kwa wachezaji wenu?
Kwetu sisi inasaidia kwa sababu sisi tushazoea kwenda kufanya mechi za kirafiki, tuna mashindano ya klabu bingwa. Yaani tunataka uzoefu kukutana na timu za nje, ili hata kama tukienda nje tunakutana na timu za nje hazitusumbui. Ndio maana tunapendaga sana kwendaga kufanya mechi zetu nje na ambao watu ambao sio hapa hapa, watu ambao tunajua level hii klabu bingwa tunakutana na watu kama hawa. Ndio maana tunapenda sana kwendaga sisi kufanya mechi zetu nje za kirafiki.
Bana Basilve, niambie.
Naam.
Uko vizuri?
Fresh mama.
Ngoja tukusogee, umesikia maneno.
Niko vizuri. Mama Sifa kaongea vizuri sana, kamaliza kila kitu. Mimi maneno nimeishiwa.
Sema umeishiwa kabisa.
Kaongea vizuri sana.
Kuhusiana na nani? Musonda?
Musonda kamuongelea vizuri. Yaani tumelamba dume kweli na tumelamba dume. Mamadu yule hatujamuona lakini ni mgeni kwa sababu yani Nabi tumpongeze kwa sababu amechukua sehemu muhimu alizokuwa anazitaka yeye. Na kweli tumeziona hapa. Sasa hivi unaona kabisa timu haina Bangala, haina Aucho, haina Aziz Ki yupo. Lomalisa anaingizwa kipindi cha pili, lakini timu unaiona bado iko vizuri tu. Mimi nasema kwamba Yanga yani sasa hivi katika miaka yote, katika miaka kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa hivi ndio tunaiona Yanga yenyewe kabisa. Kiacha Yanga zile za miaka 90. Hii sasa hivi Yanga ina ladha sana. Yaani kila mtu anacheza vizuri. Umeona Mudathiri haya amecheza vizuri, umeona Shua Boy pale amecheza vizuri. Yaani unaweza kumuona alika nje umkumbuke mpaka unaambiwa. Sasa wewe nilokutajia hapa umemwacha mmoja, Morrison pia hayupo, lakini umemsahau kabisa.
Yes, Morrison Pepe.
Yaani timu inawezekana watu wanne shughuli kabisa. Hebu angalia Aziz Ki hayupo, Aucho hayupo, Bangala hayupo, Morrison hayupo. Hawa watu wangapi?
Zawadi
Wanne hawa watu unakutajia wanne wa kimataifa, si ndio?
Na Fei hayupo pia.
Si ndio? Na Fei hayupo. Hizo ngoma zote nondo za Yanga. Hebu nitolee ngoma tano za Simba. Ile timu inagoma matipwe.
Mtoe nani? Chama, Pili.
Mtoe Chama, mtoe Fili wawili hao. Nani? Manula muache, Chama, Manili, wanani wa kimataifa, Chama, Manula, Inonga, Na Saido. Hao wanne tu watoe. Timu inakuwa kama timu under 20.
Na mwingine mmoja namuongezea na Kanuti.
Kanuti mtoe. Mtoe watano. Yaani sisi tutoe watano tuna au
Watano. Na wao watano.
Na wao watoe watano.
mfano sisi zile timu zote zinavyokuwepo Simba waandike tunacheza nao labda mpira. Afu wao waandike barua sema bwana sisi tunaomba tutoe watano wa kwenu na nyinyi toeni watano wa kwetu. Simba wataumbuka.
Tutaenda kwenye dabi.
Kabisa.
Unajua unajua sisi tuna kikosi kipana, sio siri. Wewe angalia tu mechi 20 Mayele ana goli 15. Umeona Mayele. Lakini mwaka jana alikuwa na magoli 16.
Yes.
Sasa hivi bado mechi 10. Umeona yani tumalize mechi 10 lakini mtu ana goli 15. Yaani kwamba huyu mtu ni mbaya. Alafu yule alokuja sasa hivi yule nani Kasonda?
Kennedy Musonda.
Kennedy unamwona anavyompa speed sasa pale ndo anamchallenge sasa. Unamuona. Alafu muangalie Nabi sasa anavyokuwa muuaji. Kule kamweka yule bwana mdogo yule.
Nani?
Umeona Mzize hapa kamweka Mayele, kamweka Musonda.
Zize. Aliingia baada ya kumtoa Jize.
Yani pale alikuwa analeta yani lile ladi.
Lakini wenzenu wameenda nini pre-season kidogo ya muda mfupi kama na kule Dubai.
Pre-season sisi Simba kwenda huko tumeshazoea.
Sisi tumeshazoea.
Yaani kwao hiyo kwenda pre-season sijui wapi. Sisi tunaangalia mpira hivyo, mpira unacheza hapa, unacheza Benjamin Mkapa.
Labda confidence na
Wewe unaenda Uarabuni unaenda kutafuta baridi. Kama unatafuta baridi basi nenda hata Arusha kakae.
wana kocha mpya pia usisahau pia.
Wanajisumbua sawa, kwani wana makocha.
Brazil yule ambao
Unajua ndani ya miaka miwili Simba na makocha watano wapya. Ndani ya miaka miwili Simba na makocha watano. Sisi tuna Nabi huyu hapa. Nabi ana siku kama 360 na kitu sasa hivi, 400. Sasa unakuta mtu ana miaka miwili hapa Bongo. Sasa unakuta mtu yani msimu wa pili Nabi hatuteteleki wala nini. Sasa wao unakuta miezi 6, huyu kocha anakaa miezi 6 tu anaondoka. Ndio Simba tulizoea.
Sawa, mnaenda kwenye mashindano kwa maana kombe la shirikisho nadhani mwezi ujao, bado kama mwezi mmoja vile tuseme ni karibia mnaingia.
Ndio. Ndio.
Wiki kama mbili.
Unaona wapi kwa Yanga hii sasa hizi kwenye mashindano ya kombe la shirikisho?
Kwa Yanga hii katika timu zilizokuwepo shirikisho, Yanga ni timu kubwa.
Mazembe wale mnao pale.
Unaona sasa hivi sisi tuko juu, tumeona hadi tumemchukua Musonda tumewapokonya Mazembe. Unajua kwamba sisi kwanza tunampunga. Unajua watu wasicheze na rekodi tu kwamba Mazembe timu. Sisi tumewapokonya huyu Musonda, ni mchezaji ambaye ana goli 11 kule Zambia.
Na wenzao wamewapokonya pia Baleke yule.
Umeona? Baleke ana mechi 18 goli 2.
Japokuwa alitoroka mkopo kule Lebanon kule.
Achana naye, yani bado mdogo sisi. Sisi hatu hasa Mazembe wanatafuta mchezaji mzuri, wamegombana na sisi. Alafu leo wamtoe huyu Baleke, wao wakatafuta mchezaji mzuri wamtoe Baleke wawape Simba.
Mligombana nyie?
Tumegombania mchezaji, tumemchukua yule Musonda kuja kwetu sisi kwa dau kubwa.
Okay.
Alafu wao wanataka striker, yani wamtoe wao wawape Simba.
Kwa hiyo inaashiria nini?
Inaashiria kwamba yani timu waliowapelekea ni timu ya chini.
Sawa bana.
Sasa bora angemkuja tu wape Yakuba au ngapa Makambo.
Makambo.
Kwa sababu angewasaidia kama alivyoondoka Saido amewasaidia. Hata tungewapa Makambo angewasaidia, Yakuba angewasaidia, Yusuf Osman angewasaidia. Ndio maana nakwambia je, Yanga kaka, iache tu. Tunachukua kombe.
Bana, shukrani sana bana.
Asante sana.
Comment yako ni bana, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Umeona wananchi shughuli ambao wameifanya dakika 90.